Shalom, shalom. Nafurahi tena kuongea na wewe. Ni mimi ndugu yako rafiki mpendwa Abshalom wa Nyumba ya Abraham Tanzania au Beit Abraham. Ni siku nyingine nzuri ya kukumbushana tu wa habari ya mambo ambayo yanaendelea leo duniani. Tuko kwenye mahali ambapo dunia inayumba, kila kitu kinaenda vile isivyo, mataifa yanahangaika, dunia nzima inahangaika, wasomi, matajiri wanahangaika. Hata sahihi hakuna mahali penye utulivu duniani. Huku na huku tunasikia habari mbalimbali, tunasikia habari za maandamano, tunasikia habari za chanjo, tunasikia habari za vifo, tunasikia habari za vita, tunasikia habari za huku na huku sio mzuri. Hali ya joto inaongezeka upande mwingine wa dunia, mafuriko makubwa, matetemeko. Haya yote tunapoyasikia, Biblia inatuambia tuwe macho. Inawezekana nyakati na majira tunayoishi yanaweza kawa yako karibu sana. Inawezekana karibia kanisa kunyakuliwa, na mimi sijui anaweza kaja wakati gani, lakini naweza nikawa na uhakika wa maandiko yanapotuambia mambo fulani fulani, tuwe macho au tukeshe. Kwa lugha moja au nyingine, tuwe na uwezo wa kufikiri, kuyatambua mambo na kuyajua mambo. Embu niangalie andiko moja katika kitabu cha Marko sura ya 13. Kuna andiko tu fupi nataka nilipitie, linaanza mstari ule wa 33. Angalieni, kesheni, mkiombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo. Hili neno ambalo Yesu anasema hamjui, kesheni, ombeni, maana hamjui kwamba ni majira gani. Mimi ninavyotazama kwa mtazamo, dunia haiko kama vile tulivyoifahamu miaka 3 iliyopita. Dunia sivyo ile ambayo serikali ya nchi moja ina utawala wa ndani ya nchi yake na kuamua maamuzi ya nchi yake. Leo kila serikali ya dunia inaamuliwa mambo na inaamuliwa na watu ambao hatuwafahamu, wanayotawala dunia hii tusiowaona. Inawezekana Umoja wa Mataifa hatuelewi, inawezekana matajiri wa dunia hatuelewi, inawezekana mtu mmoja amekaa mahali anainjinia mambo haya, hatujui kitu gani kinachoendelea. Kila nchi wamekuwa na mpangilio wa mambo yao, lakini leo sasa hivi nchi zinaanza kuangaliwa kwa jicho la kutokea nje ya nchi. Tawala zinakuwa kama hazina mamlaka, kama hazina nguvu za kuweza kusema juu ya wananchi wao, wananchi wanaohangaika, wananchi wanaoteseka. Sasa hivi ukisikia katika nchi za Marekani wananchi wanaandamana, nchi za Canada watu wanaandamana, katika nchi za Uingereza watu wa Faransa wanaandamana, Australia hakuna amani, hakuna amani Afrika Kusini. Uganda hapa mashule, shule zinafungwa, nchi inafungwa, Kenya vile vile, Tanzania tuna neema fulani ya kuambiwa kwamba embu kila mtu aamue analotaka. Sijui kitu gani kinachoendelea, lakini nachotaka kuambia hivi, inawezekana kuna kitu kinakuwa sasa hivi kinatengenezwa, meza fulani inapanga mambo fulani. Inawezekana kuna kitu hakitachelewa mwezi wa 9, huu mwezi ambao tupo sahihi. Baada ya mwezi huu wa 9 hatujui mwezi wa 10 ni mwezi wa nini, kwa sababu kwa mujibu wa kibiblia tunaenda kwa kuangalia yanayotokea hasa katika dunia. Anasema hapa, angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo. Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri ameiacha nyumba yake, akawapa watumwa wake amri, na kila mtu kazi yake, naye akawaamuru bawabu wakeshe. Anasema basi kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane, au anaweza kawa ni wakati wa asubuhi wa jimbi au jogoo akiwika, au ni wakati wa asubuhi ambapo pamekucha. Anasema hivi, asije akawasili ghafla akawakuta mmelala. Na hilo niwaambialo ninyi nawaambia wote, kesheni. Inawezekana hatujui, ndugu yangu mpendwa, sasa hivi mafarakano kwenye siasa, mafarakano kwenye uchumi, mafarakano kwenye makanisa, dini zinafarakana, mparanganyiko mkubwa sana wa mambo. Embu kwenye familia, kwenye jamaa, angalia watu wanavyotengana, angalia hila zinavyotengenezwa, watu wanauana leo, dunia imeharibika. Nataka nikwambie hivi, Yesu yuko karibu katika kiwango ambacho inawezekana uweze amini, inawezekana ukakataa, lakini hata Mungu alimwambia Nuhu, waambie watu zimebaki siku 40, lakini watu walikataa kumwamini Nuhu. Lakini ikafika pia Mungu akarudi akaongea na Nuhu, akaambia waambie watu tena kwa mara nyingine zimebaki siku 7. Lakini bado Nuhu aliwaambia watu, hawakumwamini. Siku Nuhu alipoingia kwenye safina, Mungu akafunga ule mlango wa safina. Mvua zilipoanza kunyesha, mafuriko yalipozidi, ndipo watu wakatambua Nuhu alikuwa anaongea ukweli, lakini hakuna aliyemwamini. Nataka nikwambie ndugu yangu, sasa hivi tuko nyakati mgumu sana. Inawezekana anytime tukasikia parapanda, anytime tukasikia malaika mkuu pamoja na jeshi la mbinguni wanakuja.
Kwa ajili ya kulinyakua kanisa, na Yesu mwenyewe akiwa pamoja nao akiwatangulia. Na mimi na wewe unayenisikia uliyeamini, utajilinda, utajitunza, utaendelea kudumu katika imani, utaendelea kutunza maisha yako katika utakatifu. Usichezee imani yako tena, usiyumbishwe na mwanadamu. Kila kinachokuyumbisha kwenye imani, hebu kiondoe. Wakati umekaribia, kesheni. Yesu anasema ombeni. Neno kuomba maana yake kutengeneza mazingira yako ya kiroho yasiingiliwe katika jambo lolote linalofuata duniani. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Tanzania, nashukuru Mungu kwa ajili ya Afrika. Nazungumza kuhusu Watanzania na watu wote wa nchi ya Afrika. Mungu awabariki wale wote ambao tuko pamoja nao katika mabara ya Ulaya, mabara ya Amerika. Mungu awabariki. Hebu endelea kuomba, kesha pia zungumza na mwingine kuhusu Yesu anarudi. Shalom, shalom. Ni mimi ndugu yako Abshalom. Bwana akubariki sana. Amen.